Huu ni msafara wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM tawi la Machinjioni, kata ya Makongorosi wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Michael Kalinga, ambaye alikutwa ameuawa na mwili wake kutelekezwa. Na tukio hilo lililokuwa limetokea usiku wa kuamkia jana, yani Jumanne Disemba 3 mwaka 2024, na mwili wake kukutwa kata ya Mkola, ambapo Wasamaria wema ndipo waliuona mwili wake na kuchukua. Lakini pia katika tukio hilo tulizungumza kama nilivyozungumza pia jana kwamba katibu wa CCM wilaya Chunya Charles Jokel alisema alipokea taarifa hizo Jumanne asubuhi kutoka kwa uongozi wa CCM kata ya Makongorosi, na haikujulikana alikuwa anakwenda au kurudi Makongorosi, maana mwili wake umekutwa eneo la kuelekea kata ya Mkola, yani eneo hilo ni kati, kwa hiyo huwezi kujua kama alikuwa anaenda ama anarudi. Japo tulipata kuzungumza pia na baba mzazi, anasema mwanae alipigiwa simu na mtu ambaye alimuhitaji kwamba aende akachukue mbuzi kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara anachoma mbuzi. Kwa hiyo walijua ni biashara tu, na tukio hilo ndipo lilipomkuta. Kwa hiyo haikujulikana kama ndio alikuwa anaenda au tukio hilo lilimkuta anavyorudi kuchukua bidhaa hiyo. Lakini pia jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mwenyekiti huyo wa tawi la Machinjioni kata ya Bwawani Michael Kalinga, ambaye alikuwa na umri wa miaka 36. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Wilbert Siwa akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatano Disemba 4 mwaka 2024 amesema kuwa tukio hilo lilitokea usiku wa Jumatatu ya Disemba 2 mwaka 2024 saa 5 usiku eneo la Mianzini kata ya Mkola, huku akisema kuwa mwenyekiti huyo aliyekuwa mkazi wa Makongorosi wilayani Chunya ameuawa kwa kupigwa na kitu butu sehemu ya utosini, kisha mwili wake kutelekezwa umbali wa mita 250 kutoka barabara ya Makongorosi kuelekea Lupa Tingatinga. Baada ya kutokea mauaji hayo, jeshi la polisi lilifanya msako na jana Disemba 3 huko mji wa Mlowo wilaya Mbozi mkoa wa Songwe tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wakiwa na pikipiki iliyokuwa ikitumiwa na marehemu yenye namba za usajili MC 464 ELL, amesema Siwa. Siwa amedai kuwa watuhumiwa hao majina yamehifadhiwa baada ya kuhojiwa na wamekiri kuhusika na mauaji hayo kisha kupora pikipiki aliyokuwa akitumiwa ndugu Michael. Kwa hiyo mpaka sasa haijajulikana kama hao watu ni vibaka au watekaji ama walitumwa kukamilisha mission hiyo. Yote hayo tutayajua baada ya jeshi la polisi kuendelea kuwahoji na kuthibitisha litakalotokea. Na leo ndio mwili umepumzishwa.